Kwa sura kama hii, kwa sababu hii najua ni torturing. Ni torturing ya kwamba tunataka tukuonyeshe tunao uwezo wa kukufanya chochote hadharani na kukuacha unalia kilio cha aina yoyote, tusijali. Mimi nimewashauri nikasema hii kesi kushinda mlishashinda, kwa sababu mimi hakuna ninachoweza kushinda, mtoto wangu hayupo. Kama vipi, fikirini tu kwamba huyu kumshinda tulishamshinda, futeni kesi yaishe, kwa sababu mtakapofuta mimi nidai fidia, nimdai nani? Nidai wapi? Anipe nini? Niende kudai kupitia njia gani? Kwa sababu nilishtaki mahakama polisi, kesi ikageuka nikashtakiwa mimi. Kuja mahakamani kulikuwa na kesi ambayo faini yake ni milioni 1, nikapigwa milioni 10. Nitaenda kudai kupitia njia ipi? Mimi ibaki tu kwamba haki yangu ina Mungu. Toeni kesi, lakini inaonekana ni kama kwamba sisi hatuwezi kuonekana ni dhaifu, lazima tukuonyesha. Hamunionyeshi tu kuja mahakamani, mnanionyesha kwa kusema huyo mtoto wako ni kama mbwa tu aliyekufa na hauhitaji kuumia kwa aina yoyote, sababu hicho kilichokufa ni kama mbwa tu. Lakini kuna neno ambalo naisoma katika Samueli 16, ulikuwepo wakati, na najua wakati huo unaweza ukaja kufika, ambao Agagi baada ya kuua watu wa Mungu waliokuwa wakipita na kufanya mambo mema, ulifika wakati wa Mungu kujilipiza kisasi, ambapo Samueli alisema yafuatayo katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Asema, lakini Samueli akamjibu akasema, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Biblia inasema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Kama mama yako anakutegemea kuwa ni mtoto na wewe unashabikia kuuawa kwa watoto wengine, basi jua kuna wakati mama yako atakosa mtoto kama mama wa wengine alivyokosa watoto. Na kama una watoto ila unaona watoto wako wana haki ya kuwa hai, ila watoto wa mwingine hawana haki kwa sababu unahitaji cheo kiwe salama, unahitaji cheo upate cheo fulani, basi we jua kama wanawake, kama mwanamke huyu, kama mzazi mimi nilivyopoteza mtoto kwa ajili ya cheo chako na ajira yako, ambayo kimsingi sikuwa na hatia yoyote kukwambia makosa haya yanaweza kuleta madhara haya kwako na kwa jamii, kwa sababu mpaka leo ukimuuliza mtu ni kwa kosa gani mumechukua hatua hizi, anakwambia kosa hatulioni, lakini tu ni system, mfumo wa system. Tunaweza tukaonekana ni kama sasa hatulindi system, tunaweza tukaonekana ni kama hatufanyi kazi. Sasa kufanya kazi, mnafanya kazi mpaka muue, mpaka muhangaishe watu wema. Yaani kazi yenu ni kuua tu na kuhangaisha mtu mwema. Unajua ni system, ni mfumo tu, ni mfumo tu. Lakini kwa vyovyote vile mfumo na system na namna ambayo inaweza ikasababisha mauti na kusiwe na toba yoyote, ikawa tu sisi ni mbele kwa mbele, hatuwezi kutubu kwa namna yoyote, utanyamaza wewe. Ila mimi ninachosema, hata nikinyamaza Mungu hatanyamaza. Na walakini si tu kwamba